Wale wanaosema kila watu na mwezi wao, sisi tutaheshimu kwamba hapa pana kauli ya wanawachuoni wakubwa, lakini pia tuna haki ya kuhoji huu mwezi wetu au mwezi wenu wakusudiwa nini? Kwamba kila watu wa mji wana mwezi wao, kila watu wa nchi wana mwezi wao, kila watu wa bara wana mwezi wao, yaani bara hili na bara lile wana mwezi wao, hawaingiliani, au kila nchi na mwezi wao, au kila mji na mwezi wao. Hapa watu wengi wanatatiza na hoja yao, kila mmoja anakutolea hadithi ya Kuraibu kwamba kuna kisa cha Kuraibu hicho chaelezea kwamba kila watu wa mji na mwezi wao, kwa sababu kisa cha Kuraibu kiko tofauti na vile wanavyoeleza wao, lakini kwa sababu Ibn Abbas alikataa kufunga au alikataa kufungua kwa habari iliyoletwa na Kuraibu kutoka kwa Muawiya radhiallahu ta'ala anhuma. Alafu ukitazama kisa chenyewe kilivyo na habari ilivyo ni tofauti. Mimi nitakisoma kisa hiki kwa maslahi, nitasoma maelezo ya Kiswahili. Hadithi inapatikana katika Sahihi Muslim, imepokewa kutoka kwa Kuraibu kwamba Ummu al-Fadhl binti al-Harith alimtuma yeye Kuraibu kwenda Sham kwa Muawiya. Asema nilifika Shamu nikakidhi haja aliyonituma, ukaandama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa mimi niko Sham, nikauona mwezi mwandamo usiku wa Ijumaa. Kisha nikafika Madina mwishoni mwa mwezi. Akaniuliza Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma mambo mengi akaniuliza. Kisha akalitaja jambo la mwezi, akasema ni lini mliona mwezi mwandamo? Nikamwambia tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Akasema na wewe umeuona? Nikamwambia ndiyo, na watu wameuona na wamefunga, na Muawiya pia amefunga. Akasema Ibn Abbas, sisi tumeona usiku wa kuamkia Jumamosi. Yani wao wenzao wameona usiku kama wa kuamkia leo hivi, alafu wao wakaona usiku wa kuamkia kesho. Tumeona usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone. Nikamwambia kwani hutosheki na kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Akasema hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Katika maelezo haya watu wametofautiana katika kuichukulia hadithi hii katika maelezo mengi. Imamu Shaukani anasema waqad tamassaka bihadithi Quraib hadha man qala innahu la yalzamu ahla baladin ru'yatu ahli baladin ghairaha. Wameshikilia hadithi hii ya Kuraibu waliosema kwamba hakulazimu watu wa mji kuona mwezi kwa watu wa mji mwingine, lakini nao wakakhtalifiana kwenye hilo juu ya madhehebu nyingi. Kisha akatoa maelezo asema haya yameelezewa katika Fathul Bari. Kuna wanaosema kwamba kinachozingatiwa ni kwamba kila watu wa mji wana mwezi wao, hawatalazimika kufunga au kufungua na kuonekana kwa watu wa mji mwingine. Na hilo limeelezwa na Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Al-Qasim bin Muhammad na Salim na Ishaq. Maana maneno haya ni kwamba kila mji utalazimika kufuata mwandamo wake. Kwa mfano, Waislamu wa Arusha hawatalazimika, hawatakuwa na haki ya kufuata mwezi wa Waislamu wa Moshi, kwa sababu Moshi ni mji na Arusha ni mji mwingine. Kwa kila watu na mwezi wao. Pia Waislamu wa Malindi Kenya mathalan, wakiona mwezi, basi Waislamu wa Mombasa hawafai kuutumia mwezi ule. Eti hadithi ya Ibn Abbas ndivyo inavyoelezea hivi. Kadhalika Waislamu wa Tanga wakiuona mwezi, Waislamu wa Dar es Salaam hawataufanyia kazi, kwa sababu kila watu na mji wao. Ndio ndivyo inavyokwenda hivyo. Na ndio maana ya hadithi ya Ibn Abbas aljawabu la. Kadhalika anasema kundi la pili wasema haitawalazimu watu wa mji mmoja kuona mwezi wa watu wa mji mwingine, isipokuwa jambo hili likithibiti kwa mtawala mkuu. Yaani tuna kiongozi mkuu anayetutawala sote, tuna rais mmoja. Kwa hiyo huyo rais au tuna mtawala mfalme mmoja au amirul mu'minin mmoja, yeye akiwa ndiye amirul mu'minin, sisi tutamsikiliza yeye. Hawa pia wametegemea hadithi hii ya Ibn Abbas, kisa cha Kuraibu. Sasa kama ndio hivyo, kama lazima tumwangalie mtawala mkuu, mbona Ibn Abbas sasa hakumfuata Muawiya na ndiye mtawala wakati ule? Maana mtawala alikuwa ni Muawiya, na habari hii imekuja kutoka kwa Muawiya kwamba naye pia kauona na watu wameuona na wamefunga. Ibn Abbas akasema hapana, sisi tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuuone. Kwa hiyo utakuta maneno haya wao wanatumia hicho kisa cha Kuraibu, pia utakuta maneno haya yanagongana na istinbati hii inagongana na hiyo nafsi yenyewe ilivyo. Na wengine wasema miji itakapokuwa karibu basi watu watakuwa wana hukumu ya mji mmoja, na ikiwa iko mbali kila watu na mwezi wao. Yaani kwa maana ya kwamba Na umbali wenyewe ni upi? Wakasema umbali ndio wanasema ni ikhtilafu za matali, matla ikitofautiana, kuzama kwa jua na kuchomoza kwake, kuchomoza kwa miezi miandamo, yani kuna tofauti kati ya mji na miji. Lakini sisi tunaona miezi yakataliwa yaonekana humu humu, na ushahidi wa hilo mwezi umeonekana Kwale, Waislamu baadhi ya Waislamu Mombasa wakaukataa. Juzi hapa mwezi umeonekana Kwale, wengine wanasema sisi hatutaki. Mwezi umeonekana Kibiti, mwingine anasema sisi taarifa za mwezi hatuzitaki tena, tushafunga. Umefunga vipi? Ndio Uislamu ulivyotufundisha hivyo, kuonyesha kwamba hatuangalii mambo ya ikhtilafu al-matali, tuna mambo ya kisiasa na misimamo ya kimadhehebu. Maadamu leo Saudia utakuwa wameona mwezi, basi sisi kesho hata kama utaonekana Kibiti, hamjauona, sisi hatutaki huo. Ndio mambo yalikuwepo. Kwa hiyo kuna mambo ya kukita ubishi. Wakiona watu wa Kwale, Kwale tu hapo, itawezekana vipi mpaka uonekane Lamu, sio? Sasa unaonekana Maka hamuutaki. Inakuwaje mambo kama haya? Kwa ndio maana nasema kwamba masala haya hayako katika ikhtilafu zinazozungumzwa na wanachuoni, yameingiliwa na siasa, yameingiliwa na ukabila, yameingiliwa na utaifa, yameingiliwa na misimamo ya kimadhehebu. Sasa kuna wengine wanasema tofauti ya mji na mji, umbali utazingatiwa masafa ya kupunguza swala, kwa maana kwamba mwezi ukionekana Korogwe, Tanga sisi tuufanyie kazi. Utakorogwe na mwezi wao, kuna haki kukataa, sisi hatutaki mwezi huo. Halafu masala ya kukataa mwezi si masala ya mtu binafsi kwamba mimi siutaki, siuamini huo. Mambo hayaendi namna hiyo kwa hawa ya nafsi. Mkakaa tu kwamba mkakaa shura, mwaonaje tufunge tusifunge kesho? Mimi naona tusifunge bwana, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti kwenye kamati, basi una sauti. Hakuna mambo hayo katika dini. Sitakubali kweli kuna kauli za wanawachuoni kwamba kila watu na mwezi wao, lakini kivipi? Ndio hivi basi watu wakae kwenye kamati ya msikiti, kwenye taasisi fulani, mwaonaje bwana shekhe tufunge? Shekhe akasema mimi sikukubali huo. Basi sisi hatukisi kesho. Mambo ya dini hayaendi namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo tumepelekwa mpaka tumefika hapa hivi sasa. Kwa hiyo utaona watu wanazungumza kama kwamba wanazungumza dini. Watu wa kuchukua aya au hadithi au maneno ya wanawachuoni waelete kana kwamba yale maneno ya wanawachuoni yawaunga wao mkono, kumbe ni tofauti tofauti kabisa. Kadhalika wengine wanasema ikiwa miji imetofautiana, huu uko mlimani na huu uko chini tambarare, kwa mfano kama vile watu wa Muheza na watu wa Amani, itakuwa tofauti, kila mtu na mwezi wao. Watu wa Amani kule Mtakae wakiona mwezi, watu wa Muheza hawataki kufunga, wasema wale watu milimani wale. Soni kule na Mombo tofauti, hakuna kufunga pamoja, kila watu na mwezi wao. Ndio maana anasema nani Imamu Shaukani anasema annahu la yalzamu idha ikhtalafat aljihatani irtifaa au inhidara ka an yakuna ahaduhuma sahla wal akharu jabala. Watu wa miji fulani hawatalazimika kufunga au kufungua kwa miji kwa kuonekana mwezi kwa miji, watu wa miji mingine, ikiwa miji hiyo imetofautiana kuwa juu na chini, kwa kuwa mji mmoja uko chini na mwingine uko juu mlimani, watakuwa wana mwezi tofauti. Sasa hivi ndivyo alivyosema hadithi ya Kuraibu. Jawabu, hapana, bali hizi ni chuki za kikabila ambazo zinajitokeza kwa watu, au tofauti za kimisimamo na madhehebu, au tofauti za kisiasa, ndizo zinatupelekea kuingia katika mambo kama haya. Ama kuhusu kisa cha Kuraibu na hadithi ya Ibn Abbas, kinatufundisha kwamba ikitokea Waislamu wa mji fulani wameuona mwezi na watu wa mji mwingine wasiuoni mwezi huo, wale wasipate taarifa mapema kwamba watu wa mji fulani mwezi umeonekana, kisha zikawafikia taarifa katikati ya somo, katikati ya somo taarifa imekuja kwamba jamani, mwakumbuka kwamba sisi tulianza siku ya Jumamosi. Jamaa, basi wenzetu mji fulani walianza Ijumaa, kwa sababu mwezi ndio ulikuwa umeandama usiku wa kuamkia Ijumaa. Sisi tuko katikati ya mfungo wa Ramadhani, taarifa ikatujia katika hali kama hiyo, sisi tutaendelea na saumu yetu, hatutabadilisha tarehe, tutakwenda nayo saumu hiyo mpaka tutakapokamilisha idadi ya siku 30 au tuuone mwezi mwandamo, kwa sababu tulichelewa sisi kupata taarifa. Na wala hadithi hii haitufundishi kwamba mwezi ukionekane Kwale, Waislamu wenzetu basi watu wa Mombasa tuukatae kwamba kuna hadithi ya Kuraibu. Kwale sio wavuka feri tu, wewe ona pale mwezi huko, wewe utakuja kutoa ushahidi, msije hatuwataki. Kwa nini? Kwa hiyo ni masala yameingia mambo ya chuki, mambo ya kimisimamo. Kwa hiyo mimi nataka nasihi kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Arafa. Waislamu hivi sasa tunazungumza katika viwanja vya Arafa, na hili sisi twalijua, twafahamu, taarifa tuko nayo tangu mwezi mosi, mwezi ulipoandama tu. Fursa hii tusiipoteze, Kushirikiana wao katika ibada, na kama tulivyosoma kauli za wanawachuoni hapa kwamba sisi tunashirikiana wao kiibada, na ibada hizi zina mafungamano. Sasa ikiwa watu wako tofauti mbali mbali kabisa, huku mchana kule usiku, haya ni masala mengine, haya ni masala mengine mbali kabisa. Udhuri wake katika sheria inafahamika. Usifananishe kwamba saatul ijaba, naam, saatul ijaba kama ikiwa Maka na hapa ndio hiyo hiyo. Isiyo leo Ijumaa ati saatul ijaba yetu sisi kesho siku Jumamosi, hamna kitu namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi, wale ambao hawakupata bahati hii ya kufunga leo kwa sababu umeambiwa kesho, basi bado wana fursa ya kumwomba Allah tabaraka wa taala katika siku hii ya leo, wakithirishe dua kama vile ambavyo wenzetu wanakithirisha adhkari na dua katika viwanja vya Arafa. Nimelirefusha hili kinyume na makusudi, kwa sababu ilikuwa nataka kufikisha ujumbe huu kwa wakati huu, kwa sababu hakuna munasaba mwingine. Tukitoka hapa kila mmoja hushika shughuli zake, mtu akaona kwamba Arafa kesho, Arafa ni leo. Waislamu mfahamu kwamba Arafa ni leo, na watu wamesimama katika viwanja vya Arafa leo. Kesho Jumamosi mtaona wako Mina wanapiga mawe kule, wewe wasema leo Arafa, wakati wenzako hawapo, washaondoka. Na kwa mujibu wa maneno ya wanawachuoni niliyosoma, tuna ushirikiano sisi wa ibada, ibada moja baada ya nyingine, na kuna kauli nyingi za wanawachuoni nimeziacha. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, nasalullah alkarima bimannihi wa fadlihi an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Tunatakiwa tukithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala juu ya hilo, kutupa taufiki sisi kwa lile analolipenda na lile analoridhia,